Niwapeni pole sana sana. Niwapeni pole, ninajua jinsi ambavyo mmeumia. Lakini Mungu ataendelea kuwafuta machozi. Ninajua mama yenu na bibi yenu aliondoka siku nyingi, na sasa baba anaondoka kwa jina ambalo sasa ni lazima liwe la kwenu. Ninyi mtaitwa yatima. Hayo ni majina ya kibinadamu, lakini Mungu tuliye naye, yeye atakuwa baba yenu, yeye atakuwa yote katika yote. Ninyi wanamwanga, mzee huyu ambaye daima mlimuita baba wa Mwanga, Mungu ataendelea kuwa baba yenu. Mheshimiwa Rais, ninajua wastaafu kama hawa ni washauri wako wa karibu sana. Huyu Mungu tunayemwamini, yeye moja ya sifa yake, sifa ya Yesu, yeye ni mshauri wa ajabu. Ataendelea kukushauri na taifa letu litaendelea kwenda mbele, na ataendelea kuinua walio wengi. Mungu akujalie sana. Ndugu zangu, kifo ni jambo la kutisha. Kifo hakuna anayekipenda. Na ndio maana katika ulimwengu huu kila mmoja anajaribu sana kutokufikia hatua hii. Lakini Mungu, yeye anayeamua kuja kwetu na kuondoka kwetu, yeye anayejua tarehe, muda na nukta ya kuondoka, akiruhusu tunafika katika hali hii. Yesu aliwahi kuwafariji wanafunzi wake kwa maneno mazuri kabla ya kifo chake mwenyewe. Wasomaji wa Biblia watakumbuka yale maneno kutoka Yohana 14:1-3. Aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Halafu akawaambia kule ambako tunakwenda, kule ambako mzee wetu Cleopa David Msuya amekwenda. Anasema, nyumbani mwa baba yangu, yani mwa Mungu, mna makao mengi. Kama si hivyo nisingewaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Tena anasema yeye mwenyewe Yesu, pale atakapokuwepo yeye, anasema nilipo mimi nanyi mtakuwepo. Familia ya Msuya na familia ya watu wa Mungu, pale alipo yeye ametuahidi, na wote wanaokufa katika Kristo, wote wanaokufa katika kumwamini Mungu, pale alipo yeye, hao pia watakuwepo. Ndugu zangu, Yesu anasema pia, kwa kuwa yeye ni hai, basi sisi nasi tutakuwa hai. Hii ni faraja kubwa ambayo Yesu anatupa katika maneno ya kinywa chake. Mwandishi wa Zaburi hii ya 39 tuliyoisoma anaonyesha hakuwa na akili tu, lakini alionyesha kuwa na busara. Tena alikuwa na hekima. Huyu alijihoji, na sisi tunahitaji kujihoji juu ya mwisho wetu baada ya maisha haya. Tutakwenda wapi?
Huyu mwandishi wa Zaburi alijihoji na akajiuliza, na utadhani anaongea na Mungu. Anasema, Bwana, unijulishe mwisho wangu. Hebu nijulishe mwisho wangu. Nijulishe Mungu muda ambao umebaki kwangu mimi. Nijulishe ili nijue kiasi cha siku zangu ni kiasi gani zilizobaki. Ilikuwa hoja ngumu sana. Mimi nisingetamani nijue nimebakiza siku ngapi, sababu unaweza ukachanganyikiwa. Nakumbuka ndugu yangu mmoja aliambiwa na hao watundu mitaani, na waitwa watundu wa mitaani wala sio waganga wa mitaani. Aliambiwa wewe utakufa kwa ajali. Unajua alikuwa hataki, yani atatembea kwa mguu hata mpaka Moshi. Lakini aliishi mno. Lakini simply kwa sababu aliambiwa wewe utakufa. Mwanadamu hataki kuondoka katika maisha haya. Siku hizi jioni kule Dar es Salaam watu wanafanya mazoezi. Kama ufanye mazoezi ni wewe peke yako umebaki. Lakini ukiwauliza sana hawataki kuondoka mapema. Nafanya vizuri, tuendelee na mazoezi. Na siku hizi hata ulaji wa chakula watu wanakula kwa uangalifu sana, kwa sababu wanataka kuishi zaidi. Hawa madaktari akina Dr. Mwinyi wanatuhimiza sana na wenzake akina Janabi na wengine kujiangalia. Wewe kama unavamia vamia tu, siku zako si nyingi. Lakini neno la Mungu, na hasa katika Injili ya Yohana, hazungumzii sana swala la uhai, anazungumzia swala la uzima wa milele. Kwamba maisha haya tunaweza tukaondoka, haijalishi umeishi siku ngapi, lakini umefanya nini kwa jamii. Haijalishi umekufa kufaje, lakini umekufa kwa namna ipi. Huyu mwimba Zaburi alimhoji Mungu, Bwana unijulishe mwisho wangu ili nijue jinsi nilivyo dhaifu. Yaani kwa njia nyingine anataka kutuambia kwamba wanadamu tukijua siku zetu za kuishi duniani ni za kuhesabika, tutaishi kwa kumpendeza Mungu. Tutakuwa watu wa kumpendeza Mungu na kumsikia Mungu. Tutakuwa watu wa ibada. Tukijua kuwa maisha yetu na siku zetu zinahesabika, tutaishi tukipendana na kutakiana baraka. Tutaishi tukipendana na kutafuta amani na watu wote. Waibrania sura ile ya 13 mstari wa 14 anasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Tukijua kwamba siku zetu ni chache katika ulimwengu huu, tutaishi kwa kupenda amani. Baba huyu aliyelala ni baba ambaye alitafuta sana kuwa na amani na watu wote. Najua miongoni mwa watumishi wa serikali waliokuwa very serious ni huyu baba. Wale waliofanya kazi naye wakikuhadithia, mmoja nilimwambia tumetoka kumsalimia mzee Cleopa Msuya, akisema umekwenda mahali pa kuchota hekima na busara.
Na watu walimheshimu, sote tulimheshimu, si kwa sababu alikuwa na nguvu sana, lakini kwa sababu ya hekima yake